Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere Media, popote pale ulipo, afya na uzima bila shaka vimetawala, na hiyo ndiyo dua yetu njema. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili mambo yaweze kwenda barabara. Usipitwe na zile fakti, usipitwe na nondo, usipitwe na mipangilio mbalimbali, issue mbalimbali ambazo tunakuwa tuna discuss za macelebrity, mastaa wetu na watu maarufu, ni hapa hapa Kajenjere Media. And guess what? Leo niko na mtu mzito, niko na ugeni mzito studio, niko na meneja mwenye dingano yake. Bana meneja Dingano, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu. Mambo yanasemaje? Za muda mwingi.
Salama kabisa.
Hatujaonana kitambo.
Ah bwana, hatari.
Naona mitandaoni tu.
Mitandaoni tu tunapishana tu ba.
Mambo yanasemaje?
Ya, safi.
Mbona mazoezi?
Nafanya.
Mwili unapeleka wapi sasa?
Ah, nafanya shewa.
Au ndio siku hizi mambo kidogo yamekuwa?
Ah, nafanya ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Safi, karibu sana bana studioni kwetu.
Bana, namshukuru Mungu nimefika ofisini kwako. Inshallah. Kwanza nimefurahia kufika kwa mara ya kwanza leo.
Kabisa.
Naamini kila kitu kipo sawa.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye kila kitu.
Namshukuru Mungu.
Niambie ndugu yangu.
Safi. Bana meneja, leo bana mimi sitakaa upande wa kutema fakti zozote.
Leta story. Ndio.
Mimi leo nitakaa upande wa kukubana wewe.
Ndio.
Sasa kazi kwako kuchoropoka.
Niambie.
Kwanza wewe bana umeonekana ni mtu ambaye huyumbi.
Ndio. Yeah, of course.
Tangu watu wanaanza kukusikia mpaka sasa huyumbi.
Sana.
Nini siri ya mafanikio?
Unajua sio siri ya mafanikio, hii ni asili.
Okay.
Si asili yetu kusini kwa tulivyofundishwa. Kwanza, heshimu kitu cha mtu.
Sawa sawa.
Sawa? Pili, linda mali ya mtu.
Ndio.
Sawa? Tatu, jiamini wewe kama wewe kwenye maisha.
Sahihi.
Na ndio maana hata unakumbuka mara mwisho Afande Sele kuna nyimbo yake moja alikuwa ameimba, ndugu zangu msinichukie, anakuambia ukimnyang'anya shati anakupa nini?
Suruali.
Suruali. Na akirudi nyumbani anakuambia tuna mgogoro. Umeelewa sijui? Sijui kama naelewa. Kwa hiyo vitu kama vile pale, unajua mara nyingi ukishajiamini huwezi kugombana na mtu.
Nakupata vizuri.
Sawa? Kwa sababu kwanza mtu anayejiamini mara nyingi huwa anakuwa na hofu.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama nimesimama sehemu kwa Pimbi, basi mimi nitakuwa kwa Pimbi.
Sahihi.
Sijui kwa Pimbi napata kitu gani, naishi vipi, lakini mimi tayari nimeshakuwa na Pimbi.
Sahihi.
Kwa sababu mimi tasnia ya media kama hivi nimeingia sio kwa sababu tu ya vitu hivyo kama wengine wanavyovitaka, hapana. Ni furaha yangu tu kwa, yani naweza nikasema ni moja ya furaha yangu. Nikikaa kama hapa, yani nikikaa kama hapa, basi na kama na enjoy kitu fulani. Kwa hiyo Pimbi mimi ukinipa 100 au sivyo nipa 100, yani kwangu hapa nilipokaa tu kwenye mic inatosha.
Safi. Kabisa.
Kwa hiyo mimi msimamo wangu toka niwe na Harmonize, yani sio kwamba siwezi kumpinga pale anapoharibu, ila nimeamini kabisa kwamba nikiwa na yeye nimekuwa na yeye, lakini akienda nje ya mchezo ambaye anamuingia, naambia brother hapo amefeli au nyimbo, lakini mara nyingi mimi naingia DM, siji huku kwenye mic.
Sawa sawa. Okay. Rudi kwenye mic.
Naingia DM bana brother, bana hiyo nyimbo hii hapana bana brother.
Wewe unaona okay.
Dogo kweli naambia hivi bana. Wewe watu wanatumia basi sawa sawa ina shida. Brother hapa umeteleza. Waacha kina Pimbi kina nani waongee ukweli. Yaani tunaongea vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku siji kwenye media kama hivi nikaanza, kwa sababu naona kama namkosea.
Kabisa.
Kwangu mimi naona kama namkosea fulani. Kumbe media nayo nataka muda mwingine vile vile umguse huyo mtu ili aamke alipolala.
Kabisa.
Hicho kitu ambacho nimejifunza tena muda mchache nimejifunza hicho kitu kwamba kumbe kuna muda hata mtoto wako kama aendi shule ukimwacha amelala tu, mwisho wa siku muda ukienda utakuwa ufanyeje? Umtie fimbo.
Mtie fimbo.
Ataamka, maana yake kesho hawezi kulala sana, ogopa fimbo. Vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi misimamo ndo kila kitu. Sio kwenye media, hadi kwenye maisha yangu.
Watu wanaamini wewe na Pimbi una ugomvi naye.
Mimi na Pimbi?
Yaani wewe na mimi tuna ugomvi. Watu wanaamini.
Na hii hata DM yangu imejaa sana kwamba wewe na Pimbi, bana Pimbi msaliti, sijui nini sijui. Ila mimi kwa sababu mimi nakumbuka kitu kimoja, na ndio maana mimi sikuwataki wewe, siwataki mtu mwingine. Ndio? Ninachokifahamu mimi ni kitu hichi kimoja. Kuna siku moja Harmonize alituita, ikiwepo niko mimi, Abekubanga,
Stan Bakora.
No, hiyo tulikuwa watatu.
Okay.
Hii mara mwisho ambayo nakumbuka tulimfuata Osaze Juma hotelini, tukawa tumeenda kule, nakumbuka mara mwisho ile pipi, nakumbuka ile.
Yes.
Tulipofika pale, kitu ambacho mimi nilinukuu kimoja tu.
Kuna story ambayo tulikuwa tunazungumza kati ya mimi, Harmonize wa Kubanga pamoja na Ustaz Juma. Harmonize alitoa kauli moja.
Moja
Mimi simpangii mtu jinsi ya kuendesha akaunti yake.
ndio kauli ambayo Harmonize ameitaka.
Ile kauli niliipenda sana. Aliitamka pale mbele ya kwangu mimi, Kubanga pamoja na Ustaz Juma. Akasema mimi simpangii mtu kuiendesha akaunti yake.
Akaunti yake. Maana yake yeye Harmonize hayuko tayari kukupangia wewe meneja Dingano kwamba
Aliniambia hata aliniambia hivi, iwe Dingano, iwe Pimbi, iwe Kubanga, iwe mtu yoyote, mimi simpangii mtu kuendesha akaunti yake.
Yeah.
Anachokiposti kwake akiona kiko vizuri, sawa. Kauli yake moja. Kwa sababu hata kama ukaposti chini ukaweka caption kwamba kuna hivi na hivi, mimi umeshaniposti. Kwa hiyo mimi ukishaniposti chini ukaandika unachokitaja wewe, mimi tayari umeshaniposti.
Kabisa.
Kwa hiyo tayari wewe shabiki yangu na wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo nendeni, si ndio bana, mkazungumze kile kitu ambacho nyewe mnaona kwenu kina faida.
Sawa.
Msiongee kitu kwa sababu eti Harmonize anajisikia no, mimi siko hivyo. Kwa hiyo toka ile siku nikamwambia washikaji, mimi Pimbi ni mshikaji wangu. Na hatuwezi kugombana hata siku moja.
Kabisa.
Yaani hatuwezi kugombana kwa sababu ya media. Kama tutagombana kwa mambo ya maisha binafsi, sawa.
Kabisa. Mengine.
Lakini kwenye hizi media, media kwanza inahitaji zichachuke. Yaani media inataka ichachuke. Yaani wewe mguse huyu, huyu mguse huyu, mguse huyu, mguse huyu.
Kabisa. Kabisa.
Unajua zile ndio inavyotaka media.
Kabisa.
Sasa media imelala tu, no, haiwezekani.
Kabisa.
Lazima mgusane gusane kidogo. Huyu alilala anamwamsha huyu, alilala anamwamsha, alilala, alilala, huyu anamwamsha huyu, anamwamsha, anamwamsha. Kwa hiyo kwangu mimi hata mara mwisho Kubanga walikuja kwangu, bana Kubanga msaliti, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Nikamwambia Kubanga sio msaliti. Ile account ni ya kwake.
Sahihi.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuitumia anavyohitaji yeye.
Yeye.
Hamna, anatumia viewers. Nikamwambia kama anatafuta viewers kwa njia hiyo, I don't care. Mbona ni njia sahihi tu. Yaani kama ni kweli viewers zinapatikana kwa njia hiyo, basi sawa. Lakini kwangu mimi sioni kama ni msaliti. Na sijasikia Harmonize kwamba amemuita msaliti.
Sahihi.
Sijamsikia Harmonize amemuita Pimbi msaliti. Tukikutana kama wote, kama hatujakutana wote, basi anatuzungumzia kama tuko wote. Nimetoka nikutana na mshikaji. Hata mara ya mwisho tupo kwenye jeti anatuzungumzia kama familia.
Sahihi.
Sawa. Ila mafansi na watu wengine ndio wanakuja sasa kugonganisha hizi hasi na chanya ziwe kwenye short ionekane mimi leo tuna ugomvi au na Harmonize una ugomvi au mimi na mtu fulani tuna ugomvi.
Kabisa.
No, kila mmoja ana nafasi ya kuiendesha akaunti yake kwa time yake. Hiyo ndio nukuu ambayo niliichukua kwa Harmonize. Na ndio maana kwako mimi nikaona sio mbaya, sio mbaya.
Sio mbaya. Nashukuru.
Umeelewa sio? Kwa hiyo mimi na wewe bwana hatuna ugomvi na siwezi kuwa na ugomvi na Pimbi. Yaani tuwe na ugomvi kwa kipi? Tumekutana kwenye media.
Familia
Yaani tumekutana kwenye media, tutaachana kwenye media.
kabisa kwenye media sahihi.
Lakini kuna mambo binafsi. Bana Pimbi hii imekuwaje? Ah, hivi na hivi hapo tutaonekana sawa.
Sahihi.
Lakini kwenye media lazima tuamshane.
Kabisa.
Unaona mara kwa maji Pimbi lazima tuamshane amshane.
Kabisa.
Aliyelala lazima amke.
Amke.
Na ndio maana wewe unamponda, na ndio maana ukasemaje? Mimi nimeshazoea niko hivyo automatic. Na wewe uko hivyo automatic.
Yes, ndio ukweli huo.
Toka mimi sijaanza kuingia kwenye media, mimi huwa nakufuatilia. Si ndio? Wewe hauangalii, unaangalia airtime gani ipo kwenye upepo unaenda huko. Huko iko huko. Kwa sababu hii yote maana yake ni kwamba nini? Unatengeneza kitu chako wewe kama wewe ili baadaye kije kukupa manufaa ya, lakini unakitengeneza kupitia watu fulani.
Kabisa.
Hiyo kwangu mimi ni furaha. Lakini mtu anaposema Pimbi anamponda Harmonize, Pimbi snitch, Pimbi sasa hivi anamsijui sijui, mara mwisho nimesikia Pimbi sasa hivi anaokota kwa Momo, sijui nikamwambia Pimbi aokote kwa Momo, aokote sijui kwa Chifu, sijui kwa Santos, sijui kwa nani, acha okote.
Idi Santosi.
Ndio njia ambayo Pimbi ameshaipambania brand yake, na brand inatengenezwa kwa jasho bro, kwa nguvu kubwa.
Sahihi. Sabihi.
Brand yake imeshafika sehemu, kwa nini asiokote?
Sahihi kabisa.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kama Momo anamwokotesha Pimbi, sio bana? Kwa hiyo Pimbi akiona Diamond ameongea kitu cha hovyo au amefanya kitu cha kijinga, asimuongelee ukweli kwa sababu tu Momo kamuokotesha Pimbi.
Haiwezekani.
Momo atamuokotesha Pimbi na Diamond akizingua Pimbi ataruka naye.
Kabisa.
Sam atamuokotesha Pimbi, Harmonize akizingua ataruka naye.
Taruka naye.
Lakini kwa huku tu kwa upande fulani huko ndo hatuko karibu sana kama ulivyoongea juzi. Kwa hiyo huku kidogo kunakuwa kuna kiza kiza fulani kwa sababu hatuko huko sisi.
Kuna kiza, hatupo huko.
Tupo huku. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwangu mimi Mr. Pimbi sikudai. Kwanza napenda kazi yako unayoifanya. Napenda challenge zako, napenda kazi zako. Mara ya mwisho uliingia kwa Chief Goodlive. Nikasema sasa huku Pimbi anakwenda huku kusema mizimu, ukasema sijui mizimu sijui bidini bidini, kwangu mimi I don't care. Tunaongea ukweli hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mmekuwa marafiki.
Tumekuwa
Marafiki. Kwa hiyo urafiki sometime mnaweza mkakutana, mkapigana, mkagombana, alafu baada hapo ndio mkawa marafiki.
marafiki.
Mkapelekana polisi, baada hapo ndio mkawa marafiki. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua jinsi gani ya kuwakutanisha. Baadaye mkawa familia. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna haja yote ya mafansi Wakakaa wakaanza kusema eti sijui Kubanga, sijui Pimbi, Ustaz Juma kuna beef. Hamna beef yoyote.
Sahihi.
Kila mmoja anaishi kutokana na mtandao wake na bando lake, anaona akifanya hiki inakuwa kizuri.
Kabisa. Kabisa.
Safi, na Harmonize akiamka kuokotesha, anaokotesha wote. Anatukana, sio tukana, sio wote abague.
Wala abagui, kabisa.
Au nakosea?
Abague.
Kwani mara mwisho uliniambiaje? Na ule mama yako mimi niliuweka ile status Instagram. Nikamwambia Pimbi, hii pesa imetumiwa na nani? Huyo huyo mnembo na snitch.
Naam.
Sio snitch. Inawezekana Pimbi anachokifanya Harmonize anafurahia. Umeelewa sijui?
Anafurahia ndio.
Alafu msanii kila siku ana, yani unajua hawa wasanii wote wanashindwa kwa kitu kimoja. Unaona kama wewe unapomwataki sana Diamond au Harmonize au Alikiba, sio unawataki. Hapana.
Na wafanya pia watu wawafuatilie.
Kwanza unawaamsha.
Yes.
Pili, si ndio bana, kuna mafansi wengine, si ndio bana, wanashindwa kupata data tofauti wanazipata kwako. Kwa hiyo mafansi wanajua ukweli kwamba kumbe kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna hivi, kuna hivi. Mwingine hajafungua bando toka asubuhi, sawa bana? Wewe umeshaongea fact zako, ya kuweka bando lake siku moja siku mbili ataangalia kwamba kumbe Pimbi aliongea hivi, atafuatilia.
Kabisa.
Ushasoma si? Alafu hujui kitu kimoja Pimbi. Mara ya mwisho Harmonize hoja anasemaje? Anasema Pimbi, Dingano na Wakubanga na Ustaz Juma, nyinyi ni mastaa wakubwa sana, ila nyinyi wenyewe hamujithamini. Yaani
Hamjijui.
hamujijui. Ile kauli mimi iliniumiza sana. Wewe mwezi wa Kubanga, mwezi wa Ustaz Juma, anasema nyinyi mastaa wakubwa sana. Yaani mimi ndo ninajua umuhimu wa kwenu nyinyi, ila nyinyi hamjui.
Hamjui.
Ila kitu kimoja tu, sio bana? Angalieni na sehemu ya kufanya interview. Nyinyi ni mastaa, watu wanawafuatilia sana, sio huko tu, sijui Instagram, watu wanawafuatilia sana huko na kukufahamu mimi.
Sahihi.
Kwa hiyo jaribuni kukaa mnapokaa, kuna interview mnajibrand, waandishi wengine uchwala uchwala mnaachana nao, vikamera vingine na vieleweki nini nini, wanaharibu brand.
Sahihi.
Nyinyi mmeshakutana na watu wakubwa sasa hivi. Sitaki kuongea ubaya, aliongea kitu kimoja uzuri, mfano mmoja kama Pimbi. Pimbi ameamua sasa hivi hataki ile, lakini anaamini kabisa akikaa sehemu ana uwezo, hapa ninapokaa hapa nitatuma madini na kila mtu atayasikia. Kwa hiyo pale lazima apate funguo ya mianya tofauti ya kwenda radio fulani, radio fulani, kwa sababu ameona kwamba sio mtu wa kujichanga changanya na media zingine ambazo hazina EQ. Sio kwa ubaya, lakini kila startup ina umeelewa sio?
Kabisa.
Wa moja atakuwa moja, wa 10 atakuwa wa 10, lazima kutakuwa na utofauti.
Kabisa.
Aliongea kweli ile siku. Na ndo mimi naamini kabisa kwamba baada ya pale kukatokea baadhi ya vitu fulani.
Kweli.
Unajua yani kwa mfano hata wewe Pimbi leo hii unaweza kukaa na Rayvanny kwa mfano mkawa mnapiga story. Dingano ile bana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa, mtaniongelea kwenye engo yenu, lakini isifike hatua, si ndio bana? Yaani unajifanya kama mimi na wewe hatujakutana, hatujazungumza, hatujuani, ile inakuwa too much.
Hatujuani. Kabisa.
Umeelewa? Alafu Mungu anaona. Na tunalipana hapa hapa. Mimi anakuambia sisi tutaenda kulipana kwa Mungu, hamna.
Ni hapa.
Ni hapa hapa duniani. Ile inakuwa haipendezi. Na ndio maana mimi nina vitu vingi ambavyo naweza nikasema hivi kwa nini nilikuwa vile? Kwa nini kuna mtu anakaa anaweza kukushawishi mfanye kitu fulani kwa mada fulani kwa kitu fulani? Inakuwaje inakuwa hivi? Yaani Pimbi, si ndio bana? Amepata dola 1200, si ndio bana? Ameposti. Pimbi dola 1200 haijaingia mfukoni mwake. Wale wana crew yao ambao walikuwa wanazunguka, wamekodi gari, watalala hotelini, watafanya nini, watafanya nini.
Sahihi.
Ile ni moja ya mchango wao, na mchango sio dola 1200 tu, kuna mwingine ametoa dola 3000, 4000, 5000.
Kabisa, kabisa.
Sio yeye tu kwa sababu ndo ameonekana kama ni star ametoa pesa, hapana.
Kabisa.
Kwa hiyo mkizungumzia kwenye engo hiyo, alafu nao unataka engo hii, hatuwezi kwenda. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Unakosea. Kamba yake.
Sasa hapo mtu ukiongea unaonekana unaongea sana hivi na hivi na hivi. Alinipigia simu nikamwambia mbona mimi nimeongea kimanini tu? Yaani mbona sijaifungua hiyo vizuri? Ningeifungua ingekuwa too much.
Kabisa.
Sisi ni vijana. Unajua kwa mfano kama mimi kwa mfano Dingano, sio? Kwa Harmonize. Harmonize inawezekana kila mwezi kama Dingano, mimi nitakutumia kiasi kadhaa. Mimi sina mkataba na Harmonize.
Kabisa.
Umeelewa? Sina mkataba naye. Lakini kila baada ya mwisho wa mwezi, sio bana, najua kabisa na uwezo wa kuingiza kiasi kadhaa. Si ndio? Kwa hiyo akiingiza, asipoingiza, mimi sinifanye nisifanye kazi zangu. Nitegemee eti kitu cha Harmonize. No.
Utegemee.
Sasa hicho ndo kitu naweza nikasema kabisa, sijui ndo machawa, sijui watu ambao wanaamua kusupport kazi na wao watakiwa kulipwa, sijajua, lakini hicho ndo kitu ambacho watu wengi kinawaumiza au kinawafanya warudi nyuma.
Sahihi.
Unaona, bana support alafu sipigiwi simu na support sipate hata 50,000. Wewe kama umeshaamua kusupport game, support game.
Support.
Kama umeshaamua kumsupport Harmonize, msupport Harmonize. Harmonize anaona dogo ananisupport.
Kwa namna moja au mbili, hebu kidogo nani nifanyaje, nimsupport.
Nimzingatie.
Sasa wewe unataka eti bana oya kaba bana mimi bana hivi bana kodi yangu imeisha bana. Tuko wengi. Uko wewe Pimbi, niko mimi. Harmonize na watu wangapi wamemzunguka?
Wote akilipa kodi.
Kuna media ngapi? Kuna watu wangapi wamemzunguka? Wote wakalipia kodi, hata lipa kodi kwake?
Hawezi.
Atamlinda Kajala?
Hawezi.
Eh?
Umenifurahisha hapo, umenigusa.
Umeelewa sio? Kwa hiyo twende mbele, twende nyuma. Sawa bana, tufanye kazi. Ukifanya kazi huwezi kumwaza Diamond wala wewe huwezi kumwaza Momo. Ushasoma sio? Kazi basi.
Sawa.
Ukishafanya kazi huwezi kumwaza Momo.
Sawa.